Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kwa njia ya Bwana Yesu mwanao anaishi kwa amani na umoja wa Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Ndipo wakuu walimwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote kwa kuambia maneno kama hayo. Maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Naye mfalme Sedekia akasema, tazama, yu mikononi mwenu, maana mfalme si awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba. Na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. Ebedi-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii ambaye ametupwa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedi-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30, toka hapo ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania. Wapenzi, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami na dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, basi leo katika Dominika ya 20 ya mwaka C wa Kanisa tunaalikwa ili tuweze kutafakari kuhusu kung'ang'ania na kusimamia ukweli. Tumesikia katika somo hili la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yeremia tukio hili ambalo ilikuwa kama fedheha kwake baada ya alichotabiri ama ujumbe aliopewa na Mungu ili aweze kuambia hawa Wayahudi. Basi tunaona kwamba yeye anapata dhuluma hii, na tunaona kwamba haikuja kama furaha kwake, lakini tunakuja kuona kwamba inakuja kama masikitiko. Ilikuwa hivi, Yeremia alitumwa na Mungu aweze kupeleka ujumbe kwamba Yerusalemu itaweza kuvamiwa na vikosi vya mfalme wa Babiloni. Sasa mara nyingi mnasema kwamba mtumwa hauawi, lakini ndivyo hivyo inavyotokea kwa Yeremia kwamba wale aliowapelekea ujumbe hawakupokea, badala yake tunaona kwamba wanamchongea kwa mfalme. Na basi tunaona kwamba mfalme yeye hata sio yeye amehusika moja kwa moja, chanzo ni wale viongozi wengine ambao wako chini yake. Tunaona kwamba wanajiunda vizuri, wanaenda kwa mfalme, wanamshtaki Yeremia pale kwamba maneno yake aliyowaletea ni ya kudhoofisha vikosi vya vita na kwamba sio ujumbe wa kufanyia kazi. Lakini yeye ameshawaambia ukweli. Badala ya kupokea ule ujumbe ama badala ya kufanyia udadisi ama kufanyia utafiti, wanamvamia yule aliyeleta ule ujumbe. Sasa ukweli usemwe ama usemwe? Ameshawaambia. Mfalme naye kosa kubwa alilolifanya ni kujipendekeza. Badala ya kufanyia ule ujumbe alioletewa, angewauliza kwamba akasemaje hivi na hivi na hivi, naomba mkanitie Yeremia hapa ili afafanue hicho anachokisema, alafu baadaye pengine adadisi kwamba ni kweli ama si kweli ama inakuwaje. Sasa badala yake ili kujipendekeza, wakati mwingine tunaweza tukakwepa ukweli ili tupendwe na watu. Yeye anawaambia kwamba tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Kazi hapo, kinyume chenu. Hayo naweza kaletwa na uoga na kujipendekeza pia, kulinda utawala wako. Na tunaona kwamba baadaye kinachotokea kwamba wanaenda baada ya kumkabidhi kwao, wanaenda wanamkamata, wanaenda wanamtupa kwenye shimo ambalo kilichokuwa huko hakuna chakula, ni tope. Tunaambiwa, maandiko yametuambia ni tope tu ilikuwa kule chini. Lakini Inaonekana shimo lenyewe mtindo wake ni kwamba mtu hawezi akajitoa mpaka apate msaada. Wakati mwingine inaweza ikawa inahatarisha, inaweza ikawa inahatarisha kweli, lakini wewe kama Mkristo, kuanzia nafsi yako, usiidanganye kwanza wewe nafsi yako, usidanganye watu wa familia yako. Anza hapo. Usiwe mwongo, usiwe mtu wa chenga wa kudanganya familia yako. Usiwe mtu ambaye huwezi ukasema ukweli kwa makosa yanayofanyika katika familia yako pia. Mume, ukiona mke anateleza, usiishi katika ule uoga wa kwamba nikishagusia japo ni ukweli, na hiyo hapa hapata kalika, maneno yatakuwa mengi sana. Of course, sijasema kwamba wakati unasema huo ukweli utumie njia ambayo ni ngumu na ya kuudhi. Nimesema kwamba fuata hata utaratibu fulani, ukweli umfikie mume wako kama wewe ni mwanamke. Pengine kuna vitu vimeharibika haribika, unashindwa kumwambia ukweli kwa sababu unajua kwamba pengine utapigwa ngumi, utapigwa makofi. La hasha. Unaishi katika uoga kwa sababu ukweli unaweza kukufuata na matokeo yasiyokupendeza. Katika familia hiyo hiyo, nyinyi wazazi pia msiye mkafundisha watoto kutoishi ukweli na kuishi uongo. Iko hivi, kwa mfano, we mzazi unataka kwenda mahali, basi unaamka asubuhi unamwambia mtoto usiende shule kesho. Kwa nini usiende wewe mwenyewe ukaseme kwamba ni kweli nilisafiri jana na niliona kwamba nimwache mwanangu ili aweze kulinda nyumba? Ama kwa nini kama ulikuwa umepanga hiyo safari, kwa nini usingepiga simu hata kabla utoe ujumbe, hata message kwa mwalimu pengine umwambie kwamba mtoto fulani hatakuja kwa sababu 1 2 3. Balake unamfunza uongo kwamba alikuwa anaumwa kichwa, unamwambia nenda ukamwambia mwalimu kwamba ulikuwa unaumwa kichwa. Sasa ukimlea namna hiyo, ataendelea kujua kudanganya, kuishi katika uongo. Huyo atakuja kudanganya makubwa, hataweza kuishi katika ukweli. Huyo unalea fisadi hapo, ambaye akiingia kwenye makampuni, akiwa mtu mkubwa akiingia kwenye makampuni, kwenye taasisi, pengine serikalini, basi utakuta kwamba vitengo vyake ndio vinahusishwa na ufisadi zaidi. Simamia ukweli. Ukweli kwa marafiki zako. Hakikisha kwamba haujashabikia rafiki yako anayekuambia kitu ambacho amekifanya ambacho ni uovu, utaki kumwambia ukweli. Wewe ni nabii na kuhani, unapaswa kusimamia ukweli ili kulinda ule urafiki. Unamshabikia kwamba sawa sawa sawa, lakini wewe moyoni unajua kwamba hiki ninachomshabikia si kweli na kinampeleka babaya. Kazini unaona kwamba kwenye taasisi ama sekta unayofanya ama pengine kazi za makampuni, huko pale unafanya kazini pale, alafu unaona kwamba kuna wafanyikazi na baadhi ya viongozi wale wadogo wadogo wanapitisha vitu ambavyo sivyo, vingine vinahusu pengine ufisadi, vingine vinahusu pengine wenzenu kushushwa vyeo na vitu vya namna hiyo. Wewe unaona unasema kwamba mimi ni Mkristo, ni nabii na kuhani, nilipakwa mafuta niishi katika ukweli na niweze kupeleka ujumbe wa ukweli. Unasema kwamba mimi sihusiki. Kuna matokeo yake. Uko tayari kuyavumilia? Kumbe tukimuiga nabii Yeremia, tuchukue risk ambayo Yesu ametuambia katika Injili. Mara nyingi watu wakisoma Kisehemu hiki cha Injili unakuta kwamba wanapata mashaka. Yesu huyu huyu ambaye alitufundisha tupendane, na sisi wenyewe tupendane, tumpende Mungu. Huyu huyu baada ya ufufuko anasema amani iwe kwenu. Ndio leo anatuambia kwamba nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Mwadhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Ni Yesu huyu huyu. Sasa iko hivi, wakati mwingine tukiunganisha na somo la kwanza, unaweza ukapeleka ukweli kama nabii yakakutokea yalivyomtokea nabii Yeremia. Ndio maana imewambia kwamba mko tayari kuyabeba, kwa sababu lazima kutakuwa na matokeo. Mara nyingi yanaweza yakawa sio chanya. Kama uko kwenye taasisi ama kazini ama sehemu fulani ambayo mko katika kikundi fulani ambacho ni cha manufaa yenu na jamii, basi ukaamua kusema ukweli, hapana, hiki mnachofanya hakifai na mimi si husiki. Watakutenga, watakusema vibaya, wanaweza kukuundia makesi, wanaweza wakakuundia kwamba ushushwe cheo kazini, wanaweza kukuundia hata ufukuzwe kazini, na mbaya zaidi wanaweza kukuundia mabaya ya kukudhuru wewe. Wewe ni mzazi muumini ambaye unaosimamia unabii na ukuhani wako. Watoto wameshakuwa wakubwa, mwanawe unaona kwamba anaenda kinyume na maadili ya jamii na imani yake ya Kikristo, lakini huyo mwanao ndiye kila mwezi anakutumia kiasi fulani cha hela. Unasema kwamba nikimwambia ukweli ni mafarakano. Ndiyo yalitabiriwa, Kristo aliyasema, mwambie ukweli, hiki unachokifanya mwanangu, mwisho wa siku kitakuangusha na anguko lako litakuwa kubwa. Mwambie, italeta mafarakano, lakini umesimamia ukweli. Mama na bintiye, umesha kumuona kwamba kimaadili sasa hivi haelekei kuzuri, ukamuita tena, ameshaanza kusemwa, amenuka kwenye mitaa, kwenye kijiji, kwenye jamii inayowazunguka. Akishatokea mahali hivi ni vidole, watu wanasema si unamuona yule, unamuona yule. Mama unasema kwamba acha nimuite nimkanye. Unakuja unamkanya, anakuambia kwamba hasikii. Na kwanza umeshapitwa na wakati, na muwekeane mipaka. Basi mafarakano hayo, lakini simamia hicho. Tuombe Mungu siku ya leo, ili siku zote tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, tuweze kufuata yale ambayo yeye aliyaleta kwetu, na basi akaweza kuishi ukweli mpaka mwisho. Na huu ukweli huu uweze kutawala katika familia zetu, uweze kutawala katika jamii zetu, uweze kutawala hata kwenye siasa zetu, uweze kutawala sehemu yoyote ile ambayo binadamu anakutana. Na basi nimesema kwamba utazalisha amani, utazalisha haki, utaleta pia mwamko katika upendo ambao tunapaswa kuwa nao sisi kwa sisi na pia kwa kumpenda Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba wa mbingu na nchi na vitu.
Tunakushukuru kwa kutulinda wiki nzima. Umekuwa nasi katika familia zetu na hata shughuli zetu za kila siku. Tunaomba uendelee kutujalia neema na baraka katika maisha yetu. E Bwana, twakuomba. E Bwana, twakuomba.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, ndiye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, ujalie hayo na wema kwa imani takatifu ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uvipokee vipaji vyetu vinavyotufanya tushirikiane nawe katika muungano mkuu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kukupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi, zimejaa utukufu wako, utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kutakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Gwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana, kwa njia ya sakramenti tumefanywa washiriki wa Kristo. Tunakuomba kwa huruma yako, ili kwa kufanana naye hapa duniani tustahili kuwa washiriki pamoja naye pia kule mbinguni, anaishi na kutawala milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa mbele yenu ninaitwa Emma Ladislaus Mahengo. Kilichonileta hapa ambacho ni kutoa shukrani za dhati katika kundi la parokia zote ambazo zilishiriki kampeni ya Mariathon kwa mwaka huu 2025. Hii ni kubwa sana kwetu, ukizingatia hapa katikati jimbo la Mwanza kuna wakati hata malengo ilikuwa haifikii, lakini imefika malengo na Buswelu imetoka, parokia ya kwanza kitaifa imetoka jimbo kuu tena Katoliki la Mwanza. Kwa hiyo Buswelu mmeibeba Mwanza kweli kweli, hongereni sana. Basi tumebaki tunawaimba midomoni mwetu, na ninafurahi kwa mara ya kwanza kufika parokia hii. Nimefika Mwanza mara kadhaa, lakini Buswelu ni mara ya kwanza. Tunawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi sana.
Bwana awe nanyi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi wanakwaya kidogo, kwaya basi niwaombe wale wawili tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumaini letu. Mimi naitwa Mr. Baraka Elisha, ni mwakilishi kutoka shirika linaitwa Sun Africa ambao tunajihusisha na ufungaji wa taa za barabarani kwenye shughuli.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu la sadaka ya misa takatifu, ikiwa leo ni Dominika ya 20 ya mwaka C wa kanisa. Misa hii takatifu imeadhimishwa naye Padri Martin Michael kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo Malimbe, Jimbo Kuu la Mwanza. Lakini pia umepata kushuhudia kile ambacho kimeendelea hapa, mahubiri mazuri, tafakari nzuri ya neno la Mwenyezi Mungu, lakini pia ukamshuhudia mhamasishaji mkuu wa Radio Maria Tanzania Bi Emma Mahengo akikabidhi kikombe cha ushindi, kwa sababu wanaparokia ya Buswelu waliiwezesha ama walikiwezesha chombo cha Mama Bikira Maria fedha kwa ajili ya uinjilishaji. Nikushukuru sana mtazamaji, asante kwa kuungana nasi kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima, crew nzima ya Star TV, mpiga picha alikuwa ni Emmanuel Makuliga. Kwa niaba yake naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nikutakie Dominika njema ya 20 ya mwaka C wa kanisa. Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Kwa heri.